Mr. Bahin, karibu sana bana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za TAKUKURU?
Nzuri kabisa.
Kwema huko?
Kwema.
Mapambano yanaendelea.
Mapambano yanaendelea
Bwana, kilio kikubwa Mr. Bahin ni eneo la rushwa.
kabisa.
Rushwa barabarani, rushwa mahakamani, rushwa sijui polisi, ukisikia
Rushwa barabarani, mahakamani, polisi,
Hospitali.
hospitali ni hatari.
hospitali
Yaani katika huduma zote mpaka hata kwenye taasisi binafsi siku hizi rushwa ipo.
kabisa kabisa.
Tupate kwanza dhana ya rushwa. Tunapozungumza rushwa tunamaanisha nini?
Ndugu mtangazaji, kama ulivyosema kwa majina, mimi naitwa Bahin John Kihila. Mimi ni afisa mwandamizi kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU hapa wilayani Kahama. Kwanza kabisa naomba ndugu msikilizaji niweze kutambulisha dhana ya rushwa.
Naam.
Rushwa imetafsiriwa kwa namna mbalimbali, lakini kuna tafsiri mbili kuu ambazo huwa tunazitumia kuitambulisha rushwa, ambapo tunasema rushwa ni kitu chochote cha thamani kinachotolewa au kupokelewa kinyume cha sheria ili kutoa au kupata huduma. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya rushwa. Lakini kuna tafsiri ya pili ya rushwa, tunasema kwamba rushwa ni matumizi mabaya ya madaraka au ya mamlaka kwa mtumishi wa umma au kwa mtumishi wa taasisi binafsi anapotumia mamlaka yake au madaraka yake kwa maslahi yake binafsi. Hizo ni tafsiri mbili kuu za rushwa ambazo tunazitumia.
Okay. Kumbe ina tafasiri pana sana.
Pana sana.
Tafasiri ya kitu lakini pia na matumizi mabaya ya madaraka.
Ndiyo.
Okay, matumizi mabaya ya madaraka haya ndio yanakuwaje?
Matumizi mabaya ya madaraka au mamlaka ni pale ambapo mtu ambaye ana cheo anapotumia cheo chake kwa ajili ya kujinufaisha binafsi, ambapo labda inawezekana akawa ni diwani au mtendaji wa kata au mbunge, ambapo anapata fedha kwa ajili ya kujenga hospitali labda au kujenga sehemu za jamii.
Ndio.
Anapotumia zile fedha kwa ajili ya kujenga nyumba yake binafsi au kununua gari yake, hapo anakuwa ametumia mamlaka yake au madaraka yake vibaya kwa ajili ya kujinufaisha yeye binafsi badala ya kunufaisha jamii ambayo anatakiwa kuitumikia.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo yenyewe ni rushwa vile vile.
Ni rushwa vile vile. Kwa hiyo rushwa, ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji, ni dhana pana, na katika sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 200 na ya 329 ya marejeo ya mwaka 2022 imetamka makosa 24. Kwa hiyo watu huwa wanadhani tu rushwa ni kutoa na kupokea.
Na nisikufiche Mr. Bahin, dhana yani watu wengi kwenye eneo la rushwa, dhana iko hapo ni kutoa na
Ndio.
Na kupokea.
kupokea.
Basi leo nawaambia kwamba rushwa ni pana. Tutakuja tuongee siku nyingine tukipata nafasi tuongee kuhusiana na makosa ya rushwa.
Okay.
Makosa yako 24 kwa mujibu wa sheria niliyotamka. Kwa hiyo kuna vitu 24. Sio tu kutoa na kupokea ni kimojawapo, lakini kuna makosa mengine unahesabu 1, 2, 3 ukifanya hiki mpaka 24.
Mpaka 24. Na yenyewe na adhabu zake pia na taratibu zake.
Na adhabu zake na taratibu zake.
Okay.
Ndio, ndio.
Kuna hii ambayo tunakutana nayo.
Ndio.
Kwa tafasiri ya kwanza umetuambia dhana ni kutoa kitu chochote ili uweze kupata jambo fulani ambalo unalihitaji, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Kuna watu wanasema bwana, bwana mimi nakupa tu zawadi bwana.
Takrima hiyo.
Takrima eh?
Yani mtu unamtunuku mtu kitu kwa sababu tu labda amekusaidia sehemu fulani, bwana mkubwa na hii zawadi yako bwana.
Au haja kusaidia, anaanza kuweka mazingira. Hii tunatafsiri vipi? Kwamba namuona Bi Lucy hapa, rafiki yangu Lucy Makuli.
Anaweka mazingira ili asaidiwe.
Mara leo bwana Lucy bwana, nitakuja ofisini kwako na kutemea mbini, sielezi chochote shida yangu 10,000. Mara 20,000, mara mwisho wa siku nakuja kumtangazia kile ambacho mimi nakihitaji.
Hizo zote ni rushwa. Hizo zote ni rushwa. Na hata kama unapewa zawadi kwa mtumishi wa umma, imeelezwa kwa taratibu za serikali kwamba ukipewa zawadi inayofikia kiwango cha shilingi 50,000 unatakiwa uiripoti kwa bosi wako kwamba nimepewa zawadi hii, ili uiripotishe kwa bosi wako, na bosi wako anaweza akaamua kukupatia au inaweza kuingia serikalini kwa sababu wewe umepewa, sio kwa sababu ulikuwa wewe kama Steve, lakini umepewa ukiwa kwa cheo chako. Kwa hiyo cheo ndio kilichopatiwa zawadi, kwa hiyo unatakiwa inufaike serikali, au unaweza ukapewa kama ikiwezekana, lakini hata kama ukipewa zawadi unatakiwa utoe taarifa kwamba nimepewa zawadi ya kiasi hiki na mtu.
Ah.
Kwanza nicheke hapo.
Watu wanafanya hivi kabisa. Watu wakizipokea zawadi wanafanya hayo.
Sasa uadilifu ni hoja ya mtu mmoja mmoja. Wanatakiwa kufanya hivyo. Asipofanya hivyo, kama ikijulikana, kuna taratibu zake, anaweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Lakini kama hajajulikana, basi hamna uwezo kufanya chochote, kwa sababu usilolijua ni kama usiku wa giza.
Kwa giza.
Yeah.
Na hata ikijulikana pia, hata yule ambaye amempatia hiyo 50,000 afu mwamba akaificha, naye pia yuko hatiani kama ikijulikana.
Kabisa.
Kwa hiyo ni makosa pia usipotoa taarifa kwa bosi wako kwamba bana, nimepokea kiasi cha shilingi kadhaa kutoka sehemu fulani kama zawadi.
Ni makosa, ni makosa.
Ni makosa. Mabosi wanalitambua ili miongozi huu mwongozo nao?
Wanatambua, yani ni inatambulika kabisa.
Okay.
Inatambulika.
Kaka hiyo
Unawaza ile uliopewa zawadi?
Sisi tunajua meneja wa Tigo yuko pale, akaja akasema jambo hapa. Kwa hiyo nende tena
Kwa bosi. Bosi, nimepewa hii zawadi.
Sawa.
Lakini ndugu mtangazaji, kumbuka hiyo ni kwa watumishi wa umma.
Watumishi wa umma tu. Bora bana.
Ameliweka sawa hapo.
Hapo sasa ameliweka sawa. Weshaanza kukosa pozi bana.